أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tunaendelea na darsa zetu katika zile aya za hukumu. Tunaweza tukasema tunaendelea na darsa zetu katika ayatul ahkam, na leo kwa taufiki ya Allah jalla jalalu tutaondokea aya ya 229 ndani ya sura ya pili, Suratul Baqara. Na aya hii ya 229 Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii ya 229 wanatuambia wanawazuoni wetu watukufu sababu ya kuteremshwa kwake, kana rajulu fil jahiliya, ilikuwa mtu katika zama za jahiliya, kwa maana kabla ya Uislamu, yutalliqu mraatahu, anamuacha mkewe, ma shaa min at-talaqi, talaka anazotaka, thumma yuraji'uha, kisha anamrejea mkewe huyo, kabla an tanqadhiya iddataha, Kabla ya huyo mwanamke kumaliza eda yake, au kabla an tanqadhiya iddatuha, kabla eda yake huyo mwanamke hajaimaliza. Walau talaqaha alfa marra, hata kama huyu mume huyo mke atamuacha mara 1000, haijalishi, ili mradi mume huyu alikuwa na haki ya kumrejea mkewe muda wa kuwa mke huyo haijamalizika eda yake. Kwa hivyo haki hii alikuwa nayo mwanamume, aikana lahu lhaqu, alikuwa mwanamume huyo ana haki fi murajaatiha, ya kumrejea bibi huyo hata kama amemuacha hizo mara 1000. Faamida rajulun limraatihi, akakusudia mume mmoja kumwambia mkewe. Faqala laha, akamwambia mkewe, la awiki, kwamba sitaishi na wewe katika maisha ya ndoa, wala addauki, wala sitakuacha mpaka tahilina, ukawa uko halali kwa mume mwingine akuoe. Mimi sitaishi na wewe katika maisha rasmi ya ndoa, lakini na sitakupa uhuru ni kuache eda umalize ili ukaolewe na mume mwingine. Qalat, yule bibi akamuuliza mumewe, wa kaifa, utatumia njia gani ambazo njia hiyo unahisi kwamba mimi sitakuwa na mafungamano na wewe, lakini wakati huo huo hutoniruhusu niolewe na mume mwingine, si utakuwa umeniacha? Bwana akamjibu mkewe akasema, utalikuki, ntakuwa nikikuacha. Fa idha dana mudhiyu iddatuki, ikikaribia kumaliza eda yako, rajaatuki, na kurejea tena. Kwa hivyo hali itakuwa hivyo, na kuacha unakaa eda, ikimalizia eda, ikikaribia eda kumalizika, na kuja kukurejea, unakaa tena eda. Huyu mwanamke kwa kuwa Uislamu umeshaingia na mtume wa Uislamu yupo na hukumu zinatoka sasa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuridhika na upuuzi huu wa mwanamume huyu. Fashakatil mar'atu amraha linnabii, ndipo huyu mama alipeleka malalamiko yake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ona huyu mume haya maazimio aliyoyaazimia, hana shida na mimi rasmi, lakini haridhiki kuniacha mimi nikamaliza eda yangu nikatafuta riziki nyingine nikaolewa. Ya Rasulallah, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala alete ufafanuzi, alete na hukumu, ili sisi wanawake tutoke katika minyororo ya manyanyaso ya wanaume kama hawa walio madhalimu. Allah tabaraka wa taala amesikia kilio cha mama huyu, ameisikia kesi ya mama huyu na malalamiko ya mama huyu. Anamtuma mjumbe wake Jibril alayhi salam aje kwa mjumbe wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuleta mabadiliko ya hukumu.
Hukumu ambayo italeta wepesi kwa wanawake wa Kiislamu na kuondosha manyanyaso waliokuwa wakinyanyaswa wanawake kabla ya kuja Uislamu. Na kwa maana hiyo ndipo utakapokubali kwamba Uislamu ndio uliokuja kumpa uhuru mwanamke, akawa mwanamke ana heshima, akawa mwanamke ana thamani. Na anayebisha hilo na asome vitabu vilivyoandikwa tarehe za mwanamke kabla ya Uislamu na thamani ya mwanamke katika unaswara na heshima ya mwanamke katika Uyahudi na cheo cha mwanamke katika Ugiriki, anaweza akakubaliana kwamba Uislamu ndio uliokuja kumkomboa mwanamke kutoka katika minyororo ya manyanyaso. Hivyo mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha kauli hii ambayo inakuwamo katika sura ya pili, inakuwamo katika sura ya pili, Suratul Baqara, lakini Subhanahu wa Ta'ala anaiweka katika aya ya 200 ndani aya ya 229 ndani ya Suratu Al-Baqara. Allah tabaraka wa taala anasema, at-talaqu marratani, at-talaqu marratani. Kuanzia sasa talaka ambazo mume ataruhusiwa baada ya kumuacha mkewe aweze kumrejelea ni talaka mbili. At-talaqu marratani, talaka ambazo mume atakuwa na haki ya kumrejelea mkewe baada ya kumuacha ni talaka mbili. Akiacha talaka ya kwanza, eda haijamaliza, anayo haki ya kumrejelea mkewe. Akiacha talaka ya pili, eda haijamaliza, ana haki ya kumrejelea mkewe. Baada ya kurejea mara ya pili katika ndoa, kilichobaki imsakum bimaarufin, ni kukaa naye mke sasa kwa heshima na kwa tahadhari kubwa, kwa sababu hakuna tena baada ya kuachana mara ya tatu marejeano ya bibi na bwana mpaka bibi huyu aolewe na mume mwengine, ndoa yao imalizike katika taratibu zao. Tena bwana na bibi kila mmoja asali ya mwenzake aonje, alafu kila mmoja akinai kutoka kwa mume huyo, ndiyo kama talaka itatoka na eda itamaliza. Huyu aliyeacha mara ya kwanza talaka tatu ndiyo atakuwa na haki ya kwenda kumuoa tena mke huyu kama watakubaliana. Kwa hivyo kuanzia tarehe hii dunia inapata hukumu nyingine, inapata sheria nyingine ya kutoka katika kumkandamiza mwanamke, inakuja katika sheria ya kumpa uhuru mwanamke, awe sasa anajua utaratibu wa kuachwa kwake na talaka zake ni ngapi, na sio kama ilivyokuwa kwamba mtu anaweza kumuacha mkewe hata mara 1000 ili mradi awe akimrejea kabla eda haijamaliza. At-talaqu marratani, talaka ambazo mume atakuwa na haki ya kumrejelea mkewe atakapokuwa amemuacha ni talaka ya kwanza au talaka ya pili. Baada ya kumrejelea katika talaka ya pili, Kinachofata fa imsakum bimaarufin, hapa sasa ni kukaa naye mke kwa wema na tahadhari kubwa kabisa, au tasrihum biihsanin, au kama mume sasa ameshindwana na mkewe, kitakachofata hapa ni kuachana kwa wema kwa kuzingatia taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu za kutoka katika kifungo cha ndoa. Anakusudia kutuambia Allah katika aya hii, at-talaqul mashru'u, talaka ya kisheria, alladhi yamliku bihi zawju raj'ata, talaka ambayo mume kwa talaka hiyo anamiliki haki ya kumrejelea mkewe. Marratani, ni talaka ya kwanza, ni talaka ya pili. Marratani kwa maana ya talakatani, talaka mbili, talakatani. Marratani kwa maana ya talaka mbili, sio mara mbili, kwa maana mtu hata akiacha talaka tano au sita, maadamu kaacha mara ya kwanza, iwe bado anaweza kumrejelea. Maratani kwa maana ya talakatani, talaka ambazo mume atakuwa na haki ya kumrejelea mkewe ikiwa aliacha talaka ya kwanza, ikiwa akaacha talaka ya pili. Kinachofata baada ya kurejelea talaka ya pili ni imsakum bimaarufin, kukaa naye mke kwa taratibu alizozipanga Allah, au tasrihum biihsanin, au ifuate talaka, lakini talaka aliyoielekeza Allah. Mume na mke wanatokaje katika akidi ya ndoa yao? Waliingia kwa taratibu za kisheria na kutoka katika ndoa yao, sio hiari yao wao, bali sheria pia lazima izingatiwe wakati wa kutoka katika ndoa zao. Na ndiyo maana katika Suratu Talaqi akatuelekeza Allah, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Mnapotaka kuwaacha wake, sio mtu tu akurupuke kwamba ana mahasira, labda amekerwa, ndio wakati huo huo atoe talaka. Hapana, talaka anatakiwa atoe mume kwa kuzingatia utaratibu wa eda ya mkewe. Huyu mke yuko katika twahara, ndiyo kipindi anachoachwa mke. Iyo twahara yenyewe sikupata kukutana naye. Kama umepata kukutana naye, hutakiwi umuache mke katika twahara ambayo wewe tayari ulikwenda shamba. Au hayuko katika twahara huyu mke, mke yuko katika hedhi, sheria inakukataza usimuache mke wakati mke yuko katika hedhi. Hata kama ukiacha katika vipindi hivi vilivyoharamishwa, talaka itapita, lakini wewe uliotoa talaka utapata dhambi kwa sababu hukufuata utaratibu aliyouagiza Allah katika kuacha wake. Fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Alafu Allah akasema wattaqullaha, na katika maagizo haya mumuogope Mwenyezi Mungu. Hizi ni hukumu za Mwenyezi Mungu, haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha, mumuogope Mwenyezi Mungu. Moja katika maagizo yake, la tukhrijuhunna min buyutihinna, ni haramu nyinyi waume Baada ya kutoa talaka, kuwatoa waliokuwa wake zenu na kumwambia funga funga na kwenda zangu kazini, nikirudi nisikukute. Ukajifanya hata mwema na gari ukamuwekea mlangoni, funga kabisa. Ni haramu ukitoa talaka kumwambia mke atoke ndani ya nyumba yake kabla hajamaliza eda. Lakini sio wewe tu mume unayeziwiwa, na huyu mke mwenyewe. Aya ya Mungu inakuja inamwambia wala yakharujuna, na hawa wake na wao ni haramu, wakiachwa wasitoke katika majumba yao. Wala yakharujuna illa an yaatina bifahishatin mubayina. Aya inamalizia watilka hududullahi. Hii anayoielekeza Allah ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, ni taratibu za Mwenyezi Mungu, ni lazima waja wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao wapite humo. Kama ulivyokuwa hukuwa halali kwa mtoto wa kike wa mtu kukaa naye nyumbani mwako isipokuwa kwa taratibu iliyopita ya kisheria, akakwambia ninakuozesha, na wewe ukatamka nimemuoa, basi na utaratibu wa kutoka katika ndoa nao lazima ufuate maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Na hata zamani ilikuwa mwanamke anapodai talaka, sio yule mume anakuwa na maamuzi ya moja kwa moja kuchukua talaka na kumpa mwanamke nenda zako. Ilikuwa mtu kwao anarejeshwa na yule mshenga, kwa sababu mshenga ndiyo anayedhaminiwa katika wewe kupewa mtoto wa kike wa watu. Yule aliyetumwa kwenda kuposa zamani alikuwa na heshima na thamani kubwa. Sio mtu unamuokota tu mtu maskani, nenda akaniposee mtoto wa fulani. Na wewe unayekuja kuposoa mtoto wako bila ya kuzingatia wewe huyu aliyekutuma umezaliwa naye vipi, huyu aliyekutuma unamjuaje, huyu aliyekutuma akhlaki zake ziko vipi? Unaingia tu kichwa kichwa, basi washaona na wenyewe hao, mie sina la kusema, wamekwambia na mahari bwana, washakubaliana kitanda na godoro. Sasa kama washakubaliana, kwangu mimi mnakuja kufanya nini? Washakubaliana kila kitu, mahari mchumba na mchumbawe washakubaliana, godoro na kitanda, pakukaa washapanga, gari ya kuja kumchukulia harusi ishajulikana, Land Cruiser. Mimi kwangu munakuja kufuata nini? Lakini huko kwa wazee wetu kulikuwa na nidhamu ya ndoa. Mtoto wa mtu huwezi kupewa tu kama mzigo wa maembe. Lazima ajulikane nani anayekuja kuposa mtoto huyu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Turudi katika darsa letu. Maelekezo ya aya yanatufahamisha kwamba panakuja mabadiliko ya sheria. Utaratibu uliokuwapo unatufahamisha hata kabla ya Uislamu watu walikuwa wapo waliokuwa wanaoana. Ndiyo maana tunaona sababu nuzuli, huyu mume anamwambia mkewe, nitakuadabisha. Utaniadabisha vipi? Nitakuwa nikikuacha unakaribia kumaliza eda, alafu nitakurejea. Maana yake ndoa zilikuwepo na watu walikuwa wakioana, ijapokuwa kwa taratibu ambazo hazikuwa kamal kama hizi ambazo leo Uislamu unatusomesha. Na kwa maana hiyo ndio unaporudi katika sira ya Bwana Mtume, yeye mwenyewe anasema ana min nikahin, mimi mtume wenu natokana na ndoa, la min sifahin, mimi mtume wenu sitokani na utaratibu ulio nje ya ndoa. Min ladun Adam, nimepitia katika ndoa tokea kwa baba Adam, Ila an waladani ya abi wa ummi, mpaka mimi kufika kunizaa baba yangu na mama yangu, mimi sikupatapo aibu ya babu yangu yoyote, ya baba yangu yoyote katika hii njia niliyopitia mimi, kwamba alizaa na mwanamke bila ya utaratibu wa ndoa. Huyo ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nasabun tahasibu lula bihilahu qalladatiha aljauzau nujumaha habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi lyatimatu lasmau. Baba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na familia yake yote, taraku sifaha falam yusibuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri hurarihimul bahiya. Mtume amepita katika nasabu zilizo safi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatokana na ndoa. Kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria hii inatufahamisha hata kabla ya kuja Uislamu watu walikuwa wanaoana tayari, eh? At-talaku, talaka ambayo mume atakuwa na haki ya kurejea mkewe maratani, ay talakatani, ni talaka mbili, talakatani, talaka mbili. Kitakachofata fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsanin, kukaa na mke sasa kwa wema au kuachana na mke kwa ihsani pia. Ay talaqu lmashruu alladhi yamliku bihi zawju raj'ata marratani walaisa ba'dahuma, hapana baada ya talaka mbili, illa almuasharata bilma'rufi, isipokuwa kukaa na mke kwa wema, maa husni almuamalati, pamoja na kuwa na muamala ulio mzuri, au tasrihu biihsanin, au kuachana kwa wema, bi alla yadhlimaha. Kuachana na mke kwa wema ni kwamba mume asimdhulumu mkewe, min haqiha, haki yake yoyote. Mume asimdhulumu mke min haqiha shay'an, asimdhulumu mkewe kwa haki yake kwa chochote. Lakini jambo la pili, wala yadhkuruha bisuin, huyu mume kwa kuwa kashindwa kwa mke huyu, asije akamtaja mke huyu vibaya. Akiulizwa na marafiki zake, kwani mama yake Imrani umeachana naye, usinikumbushe lile joka, asiseme hivyo, haramu. Aseme tu kwamba mimi na yule riziki yetu imemaliza, insha Allah. Ana tatizo gani? Maelewano tu ya kibinadamu na kukaa kwa muda mrefu kuchokana, lakini kama uko tayari, mke hana matatizo, nenda ukaoe. Lakini aghalabia ya sisi, mtu akiacha mke anataka amuone anateseka, alafu aseme kula dadeki, ulikuwa unaniona mie sina maana, unaiona dunia eh? Anataka amuone hivyo. Uislamu hautaki hivyo. Tuko pamoja eh? Wala yadhkuruha bisuin wala yunaffiru nnasa anha, wala asiwakimbize watu wakamkimbia huyu mwanamke kwa maneno yake yeye. Ah, yule bwana chatu, ya, yule bwana nyoka, ah, yule namna hii. Asiwakimbize watu, aseme yeye tu riziki yetu imemaliza. Ndiyo maana tasrihin biihsan. Ibni Abbasi radhiyallahu anhu anasema, idha talaqa rajulu mraatahu, mume akimuacha mkewe, Tatliqataini, talaka mbili, palipobaki falyattaqillaha fi thalith, amuogope Allah asije akatoa talaka ya tatu, asiwe na haraka. Fa imma an yumsikaha, imma akae naye mkewe huyo bimaarufin, kwa kumfanyia yote mazuri aliyotakiwa na sheria kuyafanya. Fayuhsinu sahabataha, kwa hivyo atafanya mzuri musahaba wa bibi huyo, au yusarihuha, au amuache biihsanin, kwa kuzingatia hayo. Fala yadhlimuha au fala yudhlimuha, asije akamdhulumu min haqiha, katika haki za aliyekuwa mkewe, shaia, asimdhulumu chochote. Wala yahillu lakum, sheria ya Uislamu inasema si halali kwenu, ayuhal azwaj, enyi waume, si halali kwenu antaakhudhu, kuchukua mimma ataitumuhunna, chochote mlichowapa katika mahari na chochote mlichowapa katika zawadi. Ulikuwa unampenda sana bibi, ukamnunulia kiwanja, ukamnunulia nyumba mathalan. Ikifika kutengana, ni haramu kumwambia warka wangu niwekee pale. Ushafahamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mtu atakayetoa kitu kumpa mtu alafu akarudi kukitaka kile kitu alichokitoa kirudi kwake, mfano wake anasema famathaluhu kamathalil kalbi, anakuwa sawa sawa na mbwa, mbwa ambaye anatapika alafu anarudi kwenda kula matapishi yake. Ni haramu kudai mahari yako, ni haramu kuchukua chochote ulichokuwa umempa. Ukisha kumpa mtu kitu si chako. Ndiyo Allah anatuambia wala yahillu, na wala si halali, lakum, kwenu nyinyi waume, antaakhudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna, katika vile ambavyo mmewapa hao wake, shaia, kuchukua chochote si halali. Aila yakum ayuhal azwaju an taakhudhu mimma dafa'atum ilayhinna, kuchukua kile ambacho muliwapa, minal muhuri, katika mahari, shay'an, chochote, walau qalila, hata kama mahari yenyewe sehemu ndogo sana, basi usichukue, ni haramu. Ila isipokuwa ipo sheria ya kurudishiwa mahari, an yakhafa, bibi na bwana watakapochelea, alla yuqima hududallahi, kwamba kukaa pamoja wao haiwezekani kwa sababu hawataweza kusimamisha sheria za Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Kwa hivyo mwanamke anasema mimi siwezi tena kuishi na wewe. Kwa nini mke wangu? Nafsi yangu ninaogopa nisije nikamwasi Allah wakati nikiwa ndani ya ndoa, kama ilivyotokea khului ya kwanza katika Uislamu kwa mke wa Bwana Thabit ibn Qaisi. Mwanamke huyu alikwenda kwa Bwana Mtume, faqalat ya Rasulallah, akasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la yajma'u Allahu ra'si wa ra'sahu shay'un abada, Mwenyezi Mungu asikusanye kichwa changu na cha Thabiti chochote milele. Wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu, ma uibu alaihi min khuluqin, mimi simtii kasoro yoyote, yani simtii tabia mbaya, sisemi mume wangu ana tabia mbaya, khuluqin, sawa eh? Sisemi mume wangu ana tabia mbaya, labda mtukanifu, labda msimbulifu, labda mnyanyasaji, labda hashuki juu ya mimbari akianza kuhutubu. Simtii kasoro yoyote mume wangu katika hilo. Wala dini, wala sisemi mume wangu ana sifa ya unafiki, hapana. Walakin akrahu lkufra baada lislam, lakini ninaogopea kuja kufanya mambo ya kikafiri wakati mimi nishakuwa Muislamu. Ya Rasulallah, mimi siwezi tena kuendelea na ndoa ya huyu bwana, na kuomba talaka mwanamke ni haramu ya Rasulallah. Faqala laha alayhi salam, mume akamwambia mke wa Kaisi, atarudina alaihi hadiqatahu, ndio alishagharamika, alipoteza mali zake, alitoa kishamba kizima kukupata wewe. Leo unakuja kumwambia kwamba hujisikii kuwa naye yeye, basi uko tayari kurejesha mahari yake? Mama akasema niko tayari kumrejeshea mahari yake. Sasa hiyo ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu aliyoruhusu kwa kusema illa an yakhafa, isipokuwa bibi na bwana watakapokuwa wanaogopea kuendelea kubaki katika ndoa yao, alla yuqima hududallahi, hawataweza kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa yao. Hapa mwanamke anayo haki ya kujikomboa, sio mume haleti chakula ndani, sio mume hampatii huduma za kulala ndani, sio mume mahala pa kumweka mke hana. Bibi anakuja juu anamwambia, kwa hali hii mume wangu umeshindwa kunihudumia, nadhalilika, nanyanyasika. Kama umeshindwa kunihudumia, bora mimi uniruhusu, nakaaje nikiwa na mume miezi 6, miezi 7, kama kwamba mimi ni mjane. Kwa hivyo mume wangu, ikiwezekana nihudumie, haikuwezekana niruhusu, Mwenyezi Mungu ataniletea mtu mwingine wa kunihudumia. Sasa mume ndiyo aliyoshindwa. Mazingira yetu ya siku hizi, unasema unataka kuachwa, basi nirejeshe mahari yangu. Hiyo ni haramu, hiyo ni haramu. Mwanamke ashindwe yeye, huduma zote zinapatikana, nafsi yake tu impelekee kwamba mimi huyu mume mboni sinjoi, nahisi kwamba ninaweza nikateleza. Kwa hivyo akasema, mume wangu, mimi niko tayari kukurejeshea mahari yako, lakini mimi naomba na wewe iwe basi, kwa sababu ninaogopa nisije nikamuasi Allah wakati nikiwa katika ndoa yako. Hapo ndiyo mume anayo haki ya kupokea mahari anayorejesha mume mke. Sio wewe utengeneze mipango, zamu wendi kulala, huduma humpatii, kakupeleka kwa kadhi kulalamikia haki zake, unatengeneza mambo eti unaambiwa kule kwa kadhi itabidi umrejeshee mahari yake. Huyu hanihudumii mimi, ana miezi 3 hajatuletea huduma za chakula. Kama kadhi unataka nimlipe mahari yake, kwanza katika kila siku naiomba ofisi yako itathmini mwanamke apelekewe huduma gani kwa hapa kwetu Zanzibar za kuweza kumtosha chakula cha asubuhi, cha mchana, Cha jioni, mkaa, boflo, madagaa, nazi, chumvi na sukari kwa siku moja. Kwa maisha ya Zanzibar, mke apelekewe shilingi ngapi? Naiomba mahakama. Tatizo ni kwamba hawa wanawake wanaolewa kwa sababu bibi kaolewa, lakini hawajui haki zao. Kadhi akimwambia arejeshe mahari, amwambie sawa, mimi si tatizo, lakini naiomba mahakama itathmini, nimekwambia mume huyu hajaniletea huduma huu mwezi wa 4. Sasa ikikubalika kila siku moja ni 10,000, si ndio bwana? Piga hesabu ya miezi 4 ni shilingi ngapi? Sawa. Ukisha kupata labda milioni 1 na sasa milioni 1 na au milioni 2, ndipo unapokuja kurudi mahari yako ilikuwa kitanda na godoro, niletee pesa zangu ninazokudai kwanza za huduma, ili nipate kukulipa mahari yako. Umefahamu eh? Lakini watu wanashindwa kujua sheria za Uislamu wao. Ila atakuwa na haki mume ya kupokea mahari yanayorejeshwa na mke, na mke atakuwa na haki ya kujikomboa an yakhafa, itakapofikiria kwamba wote wanachelea kubaki kwao kwa pamoja, alla yuqima hududa Allahi, kwamba hawataweza kusimamisha haki, sheria, utaratibu wa Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Sijui ni ndoa ya nani miongoni mwetu anayesimama katika ndoa yake kuchunga haki za Mwenyezi Mungu alizoziweka ndani ya ndoa ile, yeye kuzipeleka kwa mkewe na mke kuzipeleka kwa mumewe. Sijui ni nani ambaye anasimama katika mfumo huu anaotutahadharisha Allah tabaraka wa taala. Ai illa an yakhafa azzaujani su al-ishra, maisha mabaya baina yao, muashara mbaya baina yao, wa an la yar'ia huquqa zawjia, kwamba wote hawataweza kuchunga haki za mke na mume, allati amara Allahu ta'ala biha, ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameamrisha zichungwe na zizingatiwe baina ya mke na mumewe. Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika suala la kutukataza tusichukue mahari katika Suratu Nisai amegundua hata zile miundombinu inayofanywa na baadhi ya waume ili wapate wanawake kulazimika kujikomboa. Katika Surati Nisai anasema wala ta'dhuluhunna, musije mukawadhofisha wanawake, musije mukawakandamiza na kuwabana wanawake, ili ifike wanawake hao mahala wajikomboe. Litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, kwa malengo mupate kurejesha yale mahari mliokuwa mmeyatoa. Illa an yaatina bifahishatin mubayina, isipokuwa mtakuwa na haki ya kurejeshewa mahari yenu itakapokuwa wanawake wenyewe ni wachafu wa tabia zao, hawaheshimu ndoa zao. Sawa. Kuna watu wana tabia, kashakaa na mkewe miaka mitatu minne, kapita barabarani kamkuta mtoto mwengine, akimlinganisha na yule aliye naye, anaona huyu nilionaye wa daraja la 4, yule ndiyo daraja la kwanza.
Anachokifanya nini? Anakuja kumdhalilisha huyu na kumkandamiza huyu mpaka huyu mwanamke adai kuachwa, alafu mume aseme basi nirejeshee mahari yangu, ili apate mahari akamuoe yule kimwana aliyemuoa. Kwa hivyo mahari moja anaolea wake wanne watano. Utamaduni huo ndio uliopo hivi sasa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia wa in aradtu mustibdala zaujin makana zaujin, kama munataka kufanya mabadiliko, huyu ulioishi naye mwanzo kasha kushiba tayari, sasa hujisikii, unataka kubadilisha mke mwingine, uwezo wa kuoa wake wawili labda huna, au uwezo wa kuweka ukewenza watatu huna. Sasa unataka mmoja atoke ili ukaoe mwingine akae nafasi yake. Ndio Allah anatuambia wa in aradtu mustibdala zaujin makana zaujin, mahala pa nafasi ya mke wa kwanza ulionaye, wa ataitum ihdahunna qintara, na huyu wa mwanzo ulimpa mahari mengi. Qintara ni mahari mengi, pamoja na kwamba unaamua kutaka kumuacha, Allah anasema fala taakhudhu minhu shay'a, yale mahari umuachie, na kama ndio ushamchoka mpe talaka ende zao. Sawa eh? Mpe talaka ende zake, usimwambie nirejeshee mahari yangu ili upate mahari hayo kwenda kuolea mke mwingine. Fala taakhudhu minhu shay'a, msichukue chochote katika mahari mliyoyatoa. Allah anasema ataakhudhunahu buhutanan, mnayachukua mahari hali ya kuwa mnajua kwamba jambo hilo ni uzushi ambao haujapatapo kutokea. Wa ithma mubina, na kuchukua mahari ambayo mke ushakutana naye ni madhambi makubwa mno. Allah anasema wa kaifa taakhudhunahu, vipi mnachukua mahari waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, wakati bibi kashakwenda kwa bwana na bwana kashakwenda kwa bibi. Kinaya hiyo eh? Watu washakwenda mjini, ushatumia manukato yake, ushatumia poda yake ya mdomo, ushatumia mapambo aliyopewa na bibi yake, alafu unarudi unamwambia nirejeshe mahari yangu. Allah anashangaa, wakaifa, inakuwaje? Taakhudhunahu, muchukue mahari, wakad afadhtum ba'dhukum ila ba'dhi, na kubwa zaidi wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Ujue kuolewa si jambo jepesi kama unavyofikiria. Mwanamke kukubali kuolewa amechukua ahadi nzito, analithibitisha Allah eh? Waqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Anapotia saini mwanamke kama anajua aelewe, anatia saini, anabeba majukumu mazito ya kumlea mtu mzima. Mume ajue yeye shati kavaaje, mume ajue kanzu kola imekaaje, mume ajue kitanda katandikaje, mume ajue chakula amekulaje, mume ajue mkono kanawaje wakati wa kula. Hii mikataba mizito sana. Vipi kakufanyia yote hayo alafu unarudi nirejeshee mahari yangu? Basi huna dini, hata ubinadamu huna, unageuka mnyama. Wale wakwezo unawaangaliaje? Na isitoshe wakati mwingine kule una watoto wawili watatu hivi, utakuwa hata kwenda kuwasalimia watoto wako huendi. Usiende basi, ifike wakati watoto wale kuoa au kuozesha, ndio hutaki kuwa na mawasiliano na familia ya yule aliyekuwa mkeo. Basi wewe si mwanadamu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wala yahillu lakum, si halali kwenu wanaume anta kuchukua mimma ataitumuhunna, chochote ambacho mmewapa katika mahari na chochote ambacho muliwapa kwa mahaba na mawadda, illa an yakhafa, isipokuwa bibi na bwana watakapokuwa wote wamechelea, wamehofia kubaki kwao pamoja katika hii ndoa, wanachelea alla yuqima hududallahi, kwamba hataweza tena kutekeleza sheria za Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Fa in khiftum, ikiwa mtachelea alla, mawali yao fa in khiftum ayyuhal awliyau, suala mpaka la kurejesha mahari sio suala jepesi la kumaliza bibi na bwana, kwa sababu wazee tayari wameshakuwa sehemu ya familia ya ndoa hii. Sawa eh? Sasa nyinyi wazee mmekaa nao watoto wenu, mkagundua kwa hapa walipofika watoto wetu hawawezi tena kuishi ndani ya ndoa hawa, ndoa hii itakuwa mashaka. Sasa fa in khiftum, inakuja kwenu nyinyi aulia. Sawa eh? Fa in khiftum alla yuqima hududallah, kwamba bibi na bwana hawatakuwa tena na ikama ya kusimamisha hududi za Allah ndani ya ndoa yao, fala junaha alaihima, hapo hapatakuwa na madhambi, fi maftadati bihi, kwa kile ambacho mwanamke ataamua kujikomboa nacho. Ai fa in khiftum sua al-ishrati bainahuma wa aradati zawjatu, akataka mke antakhlaa, kufanya khuluu binuzuli an mahariha, kwa kuyasamehe mahari yake, au bidafi shay'in min almali, au kwa kutoa chochote katika mali lizaujiha, kumpa mumewe, hata yutalliqaha, ili mume amuache. Fala ithma ala zauji fi akhadhihi, hakuna dhambi kwa mume kupokea, wala ala zaujati fi badhilihi, wala kwa mke kutoa kile atakachotaka kukitoa. Lakini suala la kudai talaka mwanamke bila ya sababu za msingi ni haramu. Suala la kudai talaka mwanamke bila ya sababu za kisheria ni haramu. Anathibitisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anatuambia ayuma mraatin, mwanamke yoyote, saalati zaujaha talakaha, atakayemdai mumewe talaka yake, min ghairi baasin, hakuna sababu ya msingi, hakuna baya lolote analolipata huyu mwanamke ya kufika kudai talaka. Mtume anasema faharamun alaiha, ni haramu kwa mwanamke huyo raihatul janna, hata kuipata harfu ya pepo. Sio kuingia peponi, ile harfu ya pepo, angalau ukenda inapopikwa pilau au biriani unaweza ukashiba japo ujala ukawa unakunywa maji eh? Umefahamu bwana? Kwa ule utamu tu wa viungo vile choncho, basi raha inakuja kati ukaamua kuchukua maji wewe unakunywa tu, mwisho tumbo limejaa kwa shibe. Basi huko peponi mwanamke mwenye kudai talaka bila ya tatizo la kisheria linalomfikisha adai talaka, pepo yeye ni haramu kuipata harfu yake. Mtume anasema wa inna rihaha, na harfu ya pepo la tujadu, inapatikana min masirati 500 am, kutokea mahala penye umbali wa miaka 500 ukitembea, Huko inapatikana harfu ya pepo, yeye hatoipata. Tuko pamoja? Tilka hududullahi, anatuambia Allah, hizi ni hukumu za Mwenyezi Mungu. Hadhihi al-ahkamu al-azima, hukumu hizi tukufu, hududullahi, hizi ni hukumu za Mwenyezi Mungu. Ikudhifiwa hududullahi, maana yake unatiwa hofu wewe, usidhani hukumu hii ya kutengeneza Bwanjuma eh? Hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, sio hukumu ya kukaa watu wakatengeneza. Ili kuitia uzito hukumu hii, ndiyo maana Mungu akakwambia tilka hududullahi, hizi ni hukumu za Allah, ni hukumu za Jalla Jalalu Subhana. Fala taataduha, musizikiuke hukumu hizi mkafanya mnavyotaka nyinyi. Fala taataduha, msizikiuke hukumu za Allah. Ay hadhihi al-ahkamu al-azima min at-talaqi, toka kuacha, warajaati, kurejea, walkhului, ile kujikomboa, wa ghairiha, na hukumu nyingine ambazo zimetangulia hapo kabla. Hiya sharaiullahi wa ahkamuhu, hizo ni sheria za Mwenyezi Mungu na hizo ni hukumu zake. Fala tukhalifuha, kama waumini hukumu hizi msende nazo kinyume. Fala tukhalifuha, msiende kinyume na hukumu hizi. Wala tatajawazuha, wala msizikiuke hukumu hizi. Ila ghairiha, mkenda katika hukumu nyingine za haki ya akina mama na watoto wanazotengeneza wanadamu. Mimma lam yushri'uhu Allahu, katika hukumu ambazo Mungu hakuziweka na hazitambui. Sio hakuziweka tu, hazitambui kuwa hizo ni sheria, hata kama nyinyi mutaziita sheria. Tilka hududullahi, hizi hapa ndiyo hukumu za Mwenyezi Mungu. Hukumu nyingine Mungu hakuziweka na wala hazitambui hata mkiziweka. Tumefahamiana eh? Huko duniani sasa kuna sheria, mtoto wa kike asiolewe mpaka atimize miaka 20. Hii sheria ya kutengeneza na wanadamu. Sheria ya Uislamu inaruhusu kuolewa mtoto wa kike hata akiwa na siku moja toka kuzaliwa. Kuolewa ni kitu kingine na muashara wa mume na mke ni kitu kingine. Kwa mume atakwenda pale atakapokuwa mume anawezwa kuhudumiwa na huyo mke. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tukija kwamba tuko katika upande wa dini, una haki ya kumuozesha binti yako hasa akiwa asomi na ushamuona mama mwenyewe mchepuko. Umefahamu bwana? Wewe ukingoja miaka 18 kashakuletea wajukuu watatu. Faida ya kungoja miaka 18 nini? Si anaonekana mdogo, mboni ana wajukuu watatu? Udogo uko wapi huyo? Kwa hivyo kama hasomi, usimkatishe masomo kama mwelekeo wa kusoma anao, ama mahala inaporuhusiwa kuolewa na kusoma kama papo, basi ni bora mtoto wa kike au wa kiume akisha kubaleghe kupewa mwenzake. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuondosha hili tatizo la kwenda kuomba idhini ya kuolewa watoto kwa kadhi. Shafahamu eh? Tayib. Tilka hududullahi fala ta'taduha waman yataadda, na yoyote atakayekiuka, atakayepindukia, akaziweka kando hududallahi, hizi hukumu za Mwenyezi Mungu azizozileta, Akamnyang'anya mwanamke mahari yake, akamuacha mwanamke katika kipindi cha hedhi, akamuacha mwanamke katika kipindi cha tahara, kashamuingilia, akamfukuza mwanamke baada ya kumpa talaka, kamtoa ndani ya nyumba yake, akamnyanyasa alivyotaka yeye. Mungu anasema faulaika humudhalimun, waelewe watu hao wamezidhulumu nafsi zao, na kwamba Allah tabaraka wa taala hatowaacha salama. Allah tabaraka wa taala hatowaacha salama. Fa in talaqaha, ikiwa mtu atamuacha mkewe baada ya zile talaka zinazoruhusu kurejea mke, fala tahillu lahu, hahalaliki mwanamke huyo kwa mume huyo, min ba'du, baada ya kuachwa talaka ya tatu, hata tankiha zaujan ghairahu, mpaka huyo mke aoe mume mwengine. Neno tankiha, dhamiri ya fa'il inarejea kwa mwanamke. Kwa hapa inaonyesha mwanamke ndiyo anayeoa. Ile kauli yake ya kusema nimekubali fulani anioe, anakuwa yeye wa mwanzo, ndiyo kama kwamba anakuoa wewe. Na kwa mujibu wa aya hii, madhehebu ya Hanafi wao wanasema mwanamke anaweza akajiozesha mwenyewe. Ama kwa madhehebu ya Jamhuri, Maliki, Hambali, Ahmad, Hambali, Shafii, wao wanasimama na ile hadithi la nikaha illa biwaliyin, hapana ndoa. Wao wanatafsiri haiswihi ndoa isipokuwa lazima iozeshwe na wali. Mzee Abu Hanifa anasema hii hadithi mimi ninaijua. Haya, unaitafsiri vipi? Anasema la nikahan kamilan, hakuna ndoa iliyo bora, iliyokuwa safi, iliyokuwa konki isipokuwa isimamiwe na nani? Na wali. Lakini kama mwanamke mwenyewe atajiozesha inakubalika, anasema hivyo. Lakini kauli yenye nguvu ya Jamhuri, la nikaha illa biwaliyin, sawa, washahidani, biwaliyin washahidaini, lazima apatikane wali na mashahidi wawili. Na mimi ni wanasihi watu, wana tabia baadhi ya watu, basi anaozesha mwanawe mwenyewe anakaa kule, ataozesha bwana mdogo hapo, huyu nani yako, huyu ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja. Shekhe, kumuozesha binti yako ukasimamia ile ndoa yako, yule binti yako kwanza unampa heshima na hadhi kubwa sana, alafu kujitoa katika nafasi ya uwalii unajiporomosha hadhi. Kwa nini ujiporomoshe hadhi na wewe uko hai? Hayo mapenzi yako na ndugu yako yasikupelekee kujiondosha katika hadhi aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Fa in talaqaha, ikiwa atamuacha talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du, hahalaliki tena huyu mwanamke kwa huyo mume, hata tankiha zaujan ghairahu, mpaka huyo mume aje amuache huyo mume wa pili, Mpaka huyo mume wa pili, hata tankiha zaujan ghairahu, amuoe mume mwingine, kwa maana mwanamke huyo aolewe na mume mwingine, na kuolewa na mume mwingine kwenyewe pasifanyike usanii, hata yadhuka usailataha watadhuka usailatahu, mpaka huyo mwanamke aliyeolewa aonje asali, usaila, kijiasali cha bwana, na bwana aonje kijiasali cha bibi, alafu aone utamu, Akisha kuona huo utamu, kama ataweza kusema nipe talaka yangu nirudi kule, na ni haramu kufanya muhallila. Na ikiwa imethibiti ndoa imepita kwa misingi ya muhallila kwa madhehebu zote, hiyo ndoa ni batil, haikuswihi ndoa hiyo. Sawa. Alafu jitu jengine sijui linakuwa pumbavu kiasi gani. We mkeo unampenda, eh? Unamwachaje talaka zote? Alafu unalazimika umtafute shaharani, kamuoe yule bibi zako 300,000 hizi, mahari yake hizi hapa 200,000, lakini ukae naye wiki mbili tu au mwezi mmoja, eh? Wewe mke unayempenda unamruhusu mwanamume mwenzio akakae na mwezi mmoja? Wewe huoni unajivunjia hadhi, eh? Hata ukipita naye mjini kavaa baibui lake na shungi zuri, anamjua eti umefahamu, kama biriani anaijua, kama walibichi analijua. We mwenyewe ushaupiga mkanda wa faida yake nini? Tumefahamiana, eh? Fa in talaqaha, sasa huyo mume wa pili akija akamwacha huyo mke, fala junaha alaihima, hakuna madhambi kwa mke na mume wa mwanzo, an yatarajaa, kuoana upya, eh? In dhanna, ikiwa watakuwa wanadhani, an yuqima hududallahi, kwamba katika ndoa yao watakuja kuthibiti, kutekeleza, kusimama katika hadi na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anarejea tena, watilka hududullah, hizi ni hukumu za Mwenyezi Mungu, eh? Watilka hududullahi yubayinuha, Mungu anaziweka liqaumi yaalamun, kwa watu wanaojua waelewe kwamba hizi ni hukumu za Allah tabaraka wa taala, watu wasije wakafanya maskhara. Sasa hapa tumepita katika hukumu ya talaka, na sasa hivi talaka imekuwa ndiyo mchezo mkubwa. Muda wetu hautoshi tena, lakini tunataka tuseme huko kuna masuala ambayo sasa yamekuwa yameenea katika jamii yetu. Masuala gani? Masuala ya mtu kumwacha mkewe talaka tatu za pamoja. Je, hizo zimeswihi au hazikuswihi? Je, imeswihi moja au hazikuswihi zote, hakuna hata moja? Ipo ikhtilafu katika hilo, lakini tunachotaka kusema, kauli yenye nguvu, kauli ambayo jamhuri ya maswahaba, yani maswahaba wote wa Mtume, watabiina na matabiina wote waliokuja baada ya maswahaba, lakini sio hao tu, vile vile wa aimmatul madhahibil arbaati, na wanawazuoni wa madhehebu nne, kwa maana madhehebu zote nne, Ahlusunna wal Jamaa, Hambali, Maliki, Hanafi, Shafii na wafuasi wao. Wanawazuoni hawa wanasema ila annahu yaqa'u thalatha, ukimuacha mke kwa tamko la talaka tatu, zimetuka zote talaka tatu. Hiyo ndiyo kauli ya maswahaba wote, hiyo ndiyo kauli ya matabiina wote, hiyo ndiyo kauli ya wanawazuoni wanne katika madhehebu nne ambazo sisi ndiyo tunaishi katika madhehebu hizo. Hata kama utasema mimi sina madhehebu, lakini katika utekelezaji wa ibada yako lazima utapita katika mwenendo aliyokwenda mmoja katika wanawazuoni wanne. Tukisema madhehebu, Imamu Shafi hakusema mie naanzisha madhehebu.
Imamu Hanbali hakusema mimi naanzisha madhehebu. Imamu Abu Hanifa hakusema mimi naanzisha madhehebu. Madhehebu ni nini? Ni ule ufahamu wa mwana wa zuoni alivyoifahamu aya na hadithi, waliokuja nyuma yake ndio wanasema mimi katika alivyopita huyu, alivyopita huyu, alivyopita huyu, mimi ninashikamana hapa alipopita huyu. Hapo ndio unapata nini? Kitu kinaitwa madhehebu. Sio kwamba kulikuwa na kongamano la kuanzisha madhehebu. Tumefahamiana hapo vizuri. Kwa hivyo kauli yenye nguvu Waislamu ni hiyo. Fadhahaba jumhuru sahabati watabiina wa aimmatul madhahibil arbaati ila annahu yaqa'u thalatha, zinatuka talaka tatu kamili. Na ukiangalia katika tafsiri ya kitabu kinachoitwa Adhawaul Bayani fi idahi lqurani bilqurani, tafsiri ya Shekhe Muhammadi Ashanqiti, utakuta maelezo hayo kwa ukamilifu. Ukienda katika tafsiri ya Qurtubi utayakuta maelezo hayo kwa ukamilifu. Lakini ukienda katika Rawaiul Bayani ya Shekhe Muhammad Sabun ya Ayatul Ahkami, maelezo hayo utayakuta kwa ukamilifu wake, na dalili walizozitoa ndio dalili zenye nguvu kuliko dalili za wale wanaosema talaka tatu za pamoja inapatikana talaka moja au haipatikani hata talaka moja. Na huu msimamo wa talaka tatu ni tatu pia ndio msimamo wa mwanawazuoni wa hadithi al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alaihi, huo pia ndio msimamo wake. Ama msimamo wa talaka tatu kuwa ni moja ni msimamo wa Imamu Ibn Taymiyyah, ametoka katika madhehebu ya Hanbali kwa hapo. Ni msimamo wa Ibnul Qayyim, amemsapoti mwalimu wake katika hilo. Ni msimamo wa Imamu Shaukani, ameweka maelezo hayo katika Nailul Autar. Lakini msimamo huo pia ni wa Marawafidh. Marawafidh ni watu wanaoitwa Mashia, ndiyo Marawafidh. Maelezo yako mengi sana yanayoweza kukufaidisha sana sana, lakini hatuna wakati wa kutosha kuyaelezea hayo. Shekhe akamalizia kwa kusema wal khulaswa, maelezo mafupi kabisa, fa inna ra'ya aljumhuri, rai ya jamhuri ya masahaba matabi'i na aimmatul madhahibi, yabqa aqwa dalil, ndiyo inayobaki dalili kuwa yenye nguvu, dalili iliyo sahihi, wa amkanu hujja, na ndiyo hoja iliyomakinika, la siyaman haswa haswa Waislamu, hoja hiyo waqad taazzaza biijma'i sahabati, imepata nguvu kwa makubaliano ya masahaba wal a'immati almujtahidina, na wanawazuoni wa ijtihadi wote wamekwenda upande huo. Ili usiingie katika matatizo, Mwenyezi Mungu ametupangia utaratibu wa kuoa na kuacha. Kama unafikiria kumuacha mke, acha talaka moja kwanza, alafu jiulize, fikiria, kweli simtaki tena mwana Fatima? Mchuzi akinipikia hatari yake kubwa, kidole kinanasa kwa uzito wa rosti. Akitengeneza juisi utafikiri ninakunywa uji, kumbe juisi tu hilo kwa uzito, mtoto wa watu. Hivyo vitu hivi vote ni vikose, kwa sababu tu kasahau kuninyoshea kofia yangu pasi. Vumilia kukosa kunyoshewa hiyo kofia pasi, upate hii mijuisi na mirosti we. Haraka ya nini? Umefahamu bwana?
Bwana, wakati mwingine utakuja kumtoka bibi uje kuoa bibi mwingine ujute. Wakati huo yule wa mwanzo kashaolewa na Shahrani, unaanza kuja kuleta leta fitina. Mara ukimkuta anakwenda kazini usimamishe kivespa chako, mwenzangu we tuliishi vizuri bwana, kaa katika vespa, unataka tena upate ujoto ujoto. Umefahamu? Ndoa za akina mama wanaoachwa siku hizi wanachelewa kuolewa kwa sababu ya wale waume wa mwanzo wanakuwa mafitna. Mtu akioa mke aliyekuwa ameolewa na mwingine anakuwa na wasiwasi. Hasa ogopa sana kuoa mwanamke aliyeachwa talaka tatu. Umefahamu eh? Ogopa sana kuoa mke aliyeachwa talaka tatu. Bora aliyeachwa talaka moja, bora aliyeachwa talaka mbili. Kwa sababu gani? Huyu yule mumewe kama anataka, si ana mamlaka ya kurejea eda ikisha, si wanaweza wakakubaliana akamuoa. Huyu aliyeachwa talaka tatu uwezekano unakuwa haupo. Kumbe walikuwa na mizimu tu. Sasa mizimu ishaondoka, wanatakana, wanamtafuta mtu atokee kama Shahrani ajipendekeze, bibie mie nimezama, basi naye ndo anakuja, mie ndo sijiwezi hasa. Umefahamu eh? Kupiga changa la macho, maneno matamu sana. Baada ya wiki mbili anasema mie kila nikikaa na we naona hata unishibishi. Maneno ya matusi ya mwanzo hayo eh? Yaani hata sijisikii eh? Mie hata sijisikii. Hujisikii nini? Mkaa usiwe kama mtoto mdogo. Mie sijisikii hasa tangu nilivyokuja naona tunahangaika hapo juu kaa kunguru tu. Umefahamu? Matusi hayo lazima ukereke tu. Umefahamu eh? Basi tahadhari sana. Kwa hivyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atupe taufiki, tusimame katika ndoa zetu katika maelekezo ya Allah, na ikibidi kutoka katika ndoa zetu vile vile tuzingatie taratibu alizotuwekea Allah ili tukapate radhi mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini kwanza tuwe na subra kabla ya kufikia maamuzi ya kutoa talaka. Allahumma hidina bihudaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana dhalamna anfusana dhulman kathiran kabira wala yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.